Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana siku ya jana ni kuhusiana na hii nafasi ambayo Harmonize aliipata kwenda nyumbani kwa bosi wake, nyumbani kwa meneja wake ambaye anafahamika kwa jina la Jembe. Bwana, pale kulikuwa kuna sherehe ya kifamilia, si unajua tena ilikuwa ni family party, ambapo Harmonize pia unaelewa kabisa kwamba yuko karibu sana na Jembe na yuko considered kama mwanafamilia wa Jembe pale, umeona eh? Kwa hiyo kulikuwa kuna party ya binti wa Jembe, kwa hiyo moja kwa moja Harmonize naye pia alikuwepo pale, na kama unavyoelewa kwamba Jembe na Konde ni watu ambao wako very close, ni watu ambao wamepitia vitu vingi, wamesaidiana mambo mengi na wamekuwa wakifanya kazi kwa muda mwingi, kwa muda mrefu sana sasa hivi almost 5 years, umeona eh? Kwa hiyo ni watu ambao wako very close, na kulikuwa kuna hizi tetesi ambazo zilikuwa zinasambaa sana mitandaoni kwamba watu walikuwa wanasemaga kwamba Harmonize na Jembe, labda Jembe ameacha kummanage Harmonize. Kuna wengine wakasema kwamba labda kuna ugomvi. Unajua tena wabongo wakishaanza kuona kwamba mroll pamoja mara kwa mara wanaanza kuhisi kwamba okay, kuna tatizo, lakini inaonyesha kwamba mambo hayako hivyo kama vile ambavyo watu wanavyodhania, kwa sababu unaelewa kabisa kwamba Jembe ni mtu ambaye ana business zake anafanya. Kwa hiyo sio kwamba muda wote utakuwa unamuona yuko close na Harmonize, kwa sababu Harmonize naye pia sio mtu labda ambaye ana mambo ambayo yanamuhitaji, ana mambo ambayo anayafanya yanamhitaji Jembe wakati wote, umeona eh? Kwa hiyo iwapo kama kuna sababu ya Jembe kuwepo anakuwepo, kwa sababu kuna sababu basi kila mtu anakuwa anafanya business zake nyingine. Kwa hiyo kwa hivi karibuni tumeona kwamba Jembe amekuwa yuko very busy na hatujamuona akiwa close na Harmonize kabisa. Umeona, tumeanza kumuona kama wiki iliyopita tukamwona yuko gym na Konde, and then na jana pia tukamwona yuko na Harmonize nyumbani kwake kwa ajili ya hiyo birthday party ya binti wa Jembe. Umeona bwana. Kwa hiyo video zimeenda viral sana, wadau wameweka maoni yao huko kwenye comment section baada ya video hizo kupostiwa katika page mbalimbali mtandaoni huko Instagram, zikiwa zinamuonyesha Harmonize akiwa yuko amehudhuria katika party ya binti huyu wa Jembe, ambapo alipata nafasi pia ya kuimba. Unaelewa eh? Harmonize aliimba live pale wimbo wake pendwa kabisa wa birthday. Unaelewa kabisa kwamba Harmonize ana nyimbo mbili za birthday. Kuna nyimbo ile ambayo ameimba Turn Up It's Your Birthday ambayo haijafanya vizuri. Umeona eh? Lakini kuna wimbo ule ambao aliuimbaga tokea miaka ile, na tunaelewa kabisa kwamba ule ndo wimbo pendwa, yani ile ndo official music kwenye upande wa birthday. Yani kibongo bongo bwana, ule ndo wimbo ambao unaishi. Umeona eh? Yani katika party yoyote ile ya birthday lazima itapigwa ile nyimbo ya nakapicha kako nitakapost ken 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 wasokupenda itawacost. So huo ndo wimbo ambao tunaelewa kabisa kwamba hata Zari mwenyewe siku ya birthday yake South Africa kule akiwa yuko na wanae, tulimuona naye pia alikuwa muda wa kukata keki aliimba wimbo ule, ulipigwa wimbo ule wa Harmonize. Umeona? Kwa hiyo the same pia kwenye birthday ya binti wa Jembe, Konde alikuwa pale na akaperform hiyo nyimbo live. Bwana, nataka usikilize hapa Harmonize alipokuwa anaimba live wimbo huo wa birthday.
Weka keki juu ya meza, juu ya meza, kila usije kushusha. Nimekuletea zawadi kidogo ulichobarikiwa, amchopa mkwepe lolo. Kaja na dumu la maji asije akakumwagia. Ana kapicha kako nitakaposti, wasokupenda itawakosti. Leo siku yako shusha kikoti, ndugu rafiki zako tunasema happy birthday. Everybody sing. Aha. Everybody sing. Happy birthday to you. Day to you. God bless you.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, ni kwamba hii ndo advantage ya kuwa karibu na wasanii au kuwa meneja. Kwa hiyo katika siku yako ukiwa na shughuli kama hivi za kifamilia unamwambia msanii wako, hebu njoo bwana uimbie watoto hapa. Kama hivyo Harmonize anaimba, mambo mengine yanaendelea. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hapa kuna comments ambazo zimejitokeza. Kwa mfano hapa kuna page hapa wamekuja wameposti, alafu wakaweka hapo ujumbe kwamba bwana, haya bwana, kuna ujumbe ambao wameweka ambao wameelezea kwamba Harmonize bwana alikuwa yupo kwenye Party ya binti wa meneja wake. Kwa watu wengine hapa wamekuja wameweka bwana da, bwana mbona Zuu naye pia ilitakiwa attend hapo, ingekuwa poa. Kuna mtu anasema kwamba binti wa Harmonize naye pia angekuwepo ingekuwa bomba zaidi. Bwana kuna mtu anasema happy birthday kwake. So hizo ni comment ambazo zimejitokeza. Na hapa kulikuwa kuna posti nyingine hapa kwa Zuma Udako amesema kwamba bwana kuna binti pembeni hapa alikuwa anamshangaa sana Harmonize, kwa amekuja kuuliza huyu Zuma Udako katika page yake kwamba mbona huyu binti hapo alikuwa anamshangaa hivyo Harmonize. Kwa sababu kwamba bwana kuna watu hapa wamekuja wameeleza, kwa sababu pale ukiangalia hiyo video kuna binti huyo wa pembeni ya Harmonize, alafu kuna birthday girl. Sasa ukiachana birthday girl, kuna huyu binti hapo pembeni alikuwa kama vile anamshangaa Harmonize. Kwa hiyo huku mitandaoni watu wamekuja kuuliza kwamba huyu binti mbona anamshangaa sana hivyo Harmonize. Sasa nataka hapa nikusomee comment ambazo zimejitokeza. Kuna mtu amesema kwamba bwana, hiyo ni kawaida, lazima amshangae, huyu mtu ni mfupi sana. Kwenye video anaonekana mrefu. Bwana kuna mdau hapa amesema kwamba huyo binti alikuwa anamshangaa Harmonize ni mfupi, lakini kwenye music video zake anaonekanaga mrefu kidogo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, huyo binti bwana ana macho mazuri kama yangu. Ya, huyo binti kweli ana macho mazuri of course. Okay, kwa mtu anasema kwamba bwana anamshangaa Harmonize hajawahi kumuona jamani, kuna ubaya gani? Kwa mtu anasema kwamba bwana amemwangalia tu kwa sababu Harmonize amevaa bonge moja la suruali. Of course Harmonize alikuwa amevaa bonge moja la suruali. Unajua bwana, kama msanii sio kwamba kila siku unavaa vimodo. Harmonize alivaa bonge moja la suruali, kwa hiyo huenda labda binti alikuwa anashangaa lile suruali la Harmonize. Kwa mtu mwingine amekuja hapa amesema kwamba bwana, aha, wabongo bwana, ukiwapa picha tu wanataka waweke kichwa cha habari. Kwa mtu amesema kwamba bwana anashangaa tu hizo tattoo jamani, kuna ubaya gani? Hawa ni watoto hawajawahi kuviona vitu kama hivyo, matattoo, mtu amejichora mno lazima ashangae. Yeah, of course inawezekana ikawa ni kweli kwa sababu Harmonize mikononi bwana ana matattoo kibao. Kwa hiyo kwa mabinti hawa hivi sio vitu ambavyo wanakutana navyo kila siku, yani hawaga hawajichanganyi sana na watu kama hawa wasanii na nini. Kwa hiyo in real life wakimwona mtu ana matattoo mikononi lazima washangae. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho huyu binti hapo alikuwa anamwangalia sana Harmonize. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana binti anashangaa huyu ni mtu wa ajabu, mfupi mno. Kwa mtu kwamba bwana huyo binti atakuwa amesha anajitambua, ndio maana anamuona huyu ni mtu wa tofauti, lazima amshangae. Kwa mtu kwamba bwana mtoto mdogo lakini anapenda sana kuangalia watu. Kwa mtu anasema kwamba bwana binti ana jicho kali sana na ndio macho yake yalivyo, kwa hiyo wala alikuwa mshangae. Okay, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. At the end of the day ni kwamba ilikuwa ni moment nzuri, umeona? Ilikuwa ni moment nzuri, ilikuwa ni good time, quality time. Ni vitu ambavyo vinafurahisha, ni vitu ambavyo vinapendeza ukiona kwamba watu kama hawa wanapata nafasi ya kuspend time na familia zao, kwa sababu kuna familia nyingi sana wazazi wako busy kiasi kwamba hata kwenye birthday wanashindwa, kwenye birthday za watoto wao wanashindwa kuhudhuria. Lakini ukiona kwamba watu wako busy kama hivi, ni wasanii, mameneja, madaktari na nini, lakini wana make time kwa ajili ya familia zao, ni jambo ambalo linapendeza. So salute sana kwao. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.